Mtarajiwa mtu amtegemea ambao kwa jina maarufu anaitwa Kadogo au Mawala, ndio jina lake kubwa sana. Lakini upande wa pili pale tupo na mheshimiwa anaitwa Joseph Kiroboto. Sasa ni vyema tukapata mawili matatu kutoka kwao juu ya huu uchaguzi huu wanaochukuliaje na kampeni ya uzinduzi wa chuo wanachukuliaje.
Ulishachukua zile nani? Yale mabango ulishachukua?
Karibuni sana.
Nashukuru mimi kwa jina naitwa Joseph Emili, pia ni mwenyekiti wa kampeni.
Wamemwachia katibu.
Kama mlivyoona tuna umati mkubwa, tumezindua kambi yetu kwa nguvu za kufa mtu, viongozi mbalimbali wamehudhuria kama mlivyoona. Kama Gola tuko vizuri, naamini ushindi utapatikana kwa 100%. Jambo moja kubwa kwa waliona hapa mbele yetu ni ushindi. Hatuna jambo lingine.
Sawa. Hayo ni maneno ya Joseph Kiroboto, lakini naomba niseme kitu kimoja tu kwa kukuuliza swali moja. Awali yoyote nadhani ulikuwa mgombea wa nafasi hii, lakini leo hii hukujisikia vibaya mtu kutoka Chadema na kuja CCM na wewe kumpa nafasi hiyo katika kumpiga? Umejisikiaje hali hiyo, mtu kujizuru kutoka Chadema kuja CCM? Hujui kama amekuja na nini na umempokeaje wewe kama wewe?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Jambo kubwa CCM ni taasisi ya taratibu zake, inaisha kwa vikao, mbalimbali vimefanyika, katibu mkubwa kuanzia ngazi ya kata wamejadili jina la mgombea, imekaa wilaya imejadiliwa, imeenda mkoa, imerudishwa. Sisi chama chetu tuna tabia moja, atakayerudishwa tunampigania. Kwa hiyo jambo la kwamba nimejionaje au nimesikiaje, niko vizuri. Kwanza naamini Chama cha Mapinduzi kitashinda. Lengo ni Chama cha Mapinduzi kufanyaje tupate ushindi.
Unawaambiaje wanaokutizama sasa hivi kwamba kuhusu Chama cha Mapinduzi na kuhusu wewe na mgombea wako?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Jambo kubwa, mimi na mgombea wangu ni marafiki wangu, na mimi ndo mwenyekiti wa kampeni, kwa lazima nimpende na hakikisha anashinda kwa nguvu zote. Watazamaji nawaambia watuunge mkono, wewe mabalozi wazuri kututangaza sisi, wale kutafutia kura za kutosha kabisa. Tarehe 12 mwezi wa 8 tupate ushindi wa kishindo. CCM oye! Naamini hata ndugu mtangazaji utakuwa namba moja kutupa nafasi na kura yako pia naiomba,
Asante. Asante sana. Bana, huyu nilikuwa naongea Joseph Kiroboto ambaye ni
mwenyekiti wa kampeni.
mwenyekiti wa kampeni za ndugu yetu mtarajiwa Mawala, diwani ambaye ni mtarajiwa. Na mimi nasema ni diwani mtarajiwa, kwa kishindo kilichohakikishiwa, wewe ni diwani bado kuapishwa. Karibu sana diwani mtarajiwa, tukusikize kwa upande wako. Umepokeaje hichi kishindo cha wito wa uzinduzi wa kampeni zako?
Asante ndugu mwandishi wa habari wa Mtoni TV. Nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuruni ninyi waandishi wa habari kujitokeza kwenye ufunguzi huu mkubwa wa kampeni za uchaguzi mdogo katika kata yetu hii ya Migungani kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini nichukue nafasi hii kuwaambia watazamaji wote wa televisheni yenu ya Mtoni kwamba Chama cha Mapinduzi, kama jinsi alivyosema meneja kampeni wetu hapa ndugu Joseph Emili, ni taasisi kubwa na ni chama kilichoaminiwa na Watanzania wengi mwaka 2015 na hatimaye kuweza kuongoza serikali kwa maana ya kushika dola. Kwa hiyo kule tulipokuwa madiwani wengine kwenye chama kile kingine, tumeona mambo hayaendi vizuri, tukaamua kurudi nyumbani kwa sababu nyumbani kumenoga. Na ni imani yangu kwamba kwa kata hii baada ya tarehe 12 yale matazamio ama shauku ya wananchi wa kata ya Migungani yatakwenda kuonekana na kutimia mapema iwezekanavyo, kwa sababu serikali iliyoko madarakani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo imejinasibu vizuri kupitia ilani yake kuwatetea wanyonge na hasa zaidi wananchi maskini waliopo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunawaomba na ninyi waandishi wa habari mwe mabalozi wetu wazuri, kwa sababu hakuna ilani mbili, ilani ni moja tu inayotekelezwa ndani ya jamhuri yetu ambayo ni ya Chama cha Mapinduzi. Kuinadi na ninyi ilani hiyo vyema kwa wapiga kura ndani ya kata ya Migungani ili waweze kutuchagua baada ya tarehe 12.
Asante sana. Hayo ni maneno ya mgombea wetu mtarajiwa, na sisi kama waandishi wa habari tunasema tutawaunga mkono juu ya hilo, tutawatakia kila la heri na tunatarajia mafanikio makubwa sana kutoka kwenu.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Asante sana.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Barikiwe sana.
Asante sana. Ndugu mtazamaji, namalizia kipindi kwa kusema mimi mtangazaji Nyangusi Comedian kutoka Mtoni TV. Subscribe YouTube yetu kisha unaweza kupata habari nyingi kutoka kwetu. Usichoke, hii tutaenda mpaka mwisho wa kampeni na siku ya ushindi tutamtafuta mshindi wetu au diwani wetu mtarajiwa. Alafu kisha tutakanae chini atupe nini furaha yake juu ya matarajio yake wananchi. Hakika wananchi wameahidi mengi na wananchi wamempokea na anaenda kutimiza. Karibu sana, lakini kwa yote hayo hujapata sehemu yote zile ya Mtoni TV. Ingia YouTube yako, subscribe account yetu, kisha utapata habari zetu. Bila kusahau kuna Dogo Janja pia nitamtafuta kwa wakati mwingine, tutakuwa naye katika mahojiano mazuri. Asante.